Madharau ya watu wachache. Wajue Kenya hii siyo ya kampuni kubwa na watu wakubwa peke yao. Kenya hii ni yetu sisi wote. Mi nauliza wewe mtu ya Nambuku, kama tunaweza kuchukua bilioni 100 tukaweka kwa kampuni moja ya Kenya Airways, mbona tusichukue bilioni 50 tuweke kwa biashara ya hawa watu wa chini? Kwani hawa watu wa chini hawalipi ushuru? Si wanalipa ushuru? Si wanalipa ushuru? Hawa watu mwaka huu watajua hawajui. Hii Kenya tunatafuta Kenya ya usawa na kila mtu ataheshimika. Ama namna gani watu wa Nambuku? Tunaelewana? Tunaelewana Nambuku? Tutatembea pamoja? Na tumesema tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tuhakikishe ya kwamba kila mkulima anaweka pesa kwa mfuko, kwa sababu atainua mapato yake. Tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea na tuondoe mabroka na makatel, ili kila mmoja wetu aweze kufika sokoni na mazao yake apate bei nafuu, na tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Nambuku, tunaelewana? Na jambo la nne tumekubaliana na kama Kenya Kwanza, tumesema mwaka huu, wewe mama, mwaka huu kila mmoja wetu atapata bima ya afya ya NHIF. Wewe utaenda hospitalini, utatibiwa na utaenda nyumbani bila ya kulipa pesa yoyote, kwa sababu tutakuwa na bima ya afya ambayo itashughulikia kila Mkenya. Tumekubaliana Nambuku? Ndio tumekuja kuuliza idhini yenu. Nyinyi mko tayari tuunde hiyo serikali pamoja? Mko tayari tuunde hiyo serikali pamoja? Serikali inayoelewa lugha ya mahasla, serikali inayoelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Mnasema tutembee pamoja. Mko tayari tuunde hiyo serikali pamoja? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Nikisema harambee tunasema Kenya Kwanza. Harambee! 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 Nikisema Kenya Kwanza tunasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi tuseme pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Hiyo ya pesa mfukoni mnasema na sauti ya juu. Kila mtu anataka kitu kwa mfuko, eh? Kila mtu anataka shindo shititi kwa mfuko. Sasa haitakuwa kitu kidogo, itakuwa kitu kikubwa. Kila mtu. Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi nauliza nyinyi watu wa Busia. Mnasema Hasla aungane na Musalia. Mnasema Musalia aungane na Weta. Mnasema Weta aungane na Hasla. Na hawa viongozi wote tuunde serikali ya Kenya ambayo inashughulikia Wakenya wote. Tutatembea pamoja. Sasa nyinyi mimi nawauliza, si mnajua sisi wote, huyu Weta, huyu Musalia, mimi hapa, tulisaidia mzee ya kitendawili mpaka akakuwa prime minister. Si tumesaidia Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais. Sasa safari hii ni nafasi ya Wakenya wa chini, tuwapangie mambo yao. Muko tayari ama muko tayari? Eh? Ama nyinyi bado mnataka kubeba mzigo ya kitendawili? Bado mko na biashara na mtu ya kitendawili hapa? Mumemalizana? Atembee? Ama mnasemaje? Sasa mimi nauliza nyinyi, kwani nyinyi bado mnataka biashara ya Tibi Mtialala Ria? Ah, tuache hiyo mchezo bwana. Hapana, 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 hapana. Tumekubaliana? Wacha nichukue nafasi hii nimuite ndugu yetu mkubwa Mheshimiwa Omwami Musalia Mudavadi aongee na watu wa Nambuku.
Mirembe mno, muli balamu. Mnakumbuka mzee wetu hapa alikuwa akisema mulinange. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Ni rafiki yetu, ni mzee yetu. Sasa mimi nasema mulinange.
Muko na Kenya Kwanza? Muli na Kenya Kwanza? Asante sana. Mheshimiwa wetu Deputy President ametueleza. Asante sana. Asante. Tuko na ndugu yetu Deputy President, ndugu yetu Moses Wetangula na mimi, chama cha UDA, Ford Kenya na ANC. Tumeungana kwa vile mmeelezwa, sera zetu zinashikana, sera za kutoa Wakenya kwa hali duni ya kiuchumi na kuinua maisha yao ili wafanye biashara na waishi maisha ya kiheshima. Hakuna heshima kwa ufukara. Kwa hivyo ni lazima sisi wote kama Wakenya tufanye bidii, tujiinue, tujitoe kwa hali ya ufukara, na ndio kwa sababu tukakuja pamoja. Jambo la pili, munajua vema kwamba mimi na Weta tulisaidia sana ndugu yetu Raila, tulimbeba 2007, tukambeba 2017, nikambeba kama campaign manager wake. Ama mumesahau? Silifanyika wakati nilikuwa nikitembea nikisema NASA hawa nikinasa hawa, na alisema wakati huo amebaki na risasi ngapi? Ai, lakini huyu jamani mjanja. Tulipokuwa kule akasema hakutumia risasi, alitumia mshale. Kwa hivyo bado ana hiyo risasi yake moja. Nikasema huyu jamaa na porojo yake, lakini Kenya wakati huu hawatakula hiyo porojo. Sisi tunamwambia tulikusaidia, lakini swali ni hili, na je, wewe utasimama lini na sisi? Hakujibu. Yeye bado anataka aendelee, anataka aweke jam. Wakati huu sisi tumemwambia atoe jam, akakataa. Basi sisi wenyewe tumetoka na tutatoa hiyo jam ili Wakenya wengine wapate nafasi ya kuongoza taifa la Kenya. Tunaelewana kabisa? Nitegue kitendawili? Nitegue ama niwache? Nitegue? Mnataka msikie kabisa? Kinaganaga. Kwanza, patron wa Azimio ni Uhuru Kenyatta. Mnaelewa kabisa? Patron ni nani? Patron ni nani? Yeye anataka alete Azimio kama project yake, anauleta Azimio kama mradi wake. Yeye mwenyewe anataka kujirithi, anataka awe na nafasi ya kusema kwamba yeye awe kama patron, Raila awe hapo, alafu deputy tena amchagulie, vile ilifanyika kule DRC, hapa jirani wetu Congo, kwamba Kabila akatoka. Alipotoka Kabila bado ni mwenyekiti wa chama huko. Yaani sasa Kabila anazidi kuongoza DRC, lakini kuna mtu mwingine ana jina hapo anaitwa rais, lakini Kabila ndio ana control kutoka nyuma. Jameni, sisi hapa wa Kenya tutakubali hiyo? Tutakubali hiyo? Tutakubali project? Basi kama tumesimama pamoja, nataka sisi wote tuonyeshe kwa ishara ya mkono kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tutawaambia tumechoka, na Wakenya wataamua ni nani atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya kupitia kwa debe. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Hebu nione kwa ishara kama tumekubaliana. Asante sana watu wa Funyula. Sasa nini wakati wangu na mimi nimpashe Mheshimiwa Weta, baba wa Roma, naye aseme.
Nambuku mulio mulio khusangalile khubano inyanga ya luno kwa sababu sisi wageni hapa.
Wakati Moody Awori alikuwa mbunge wenu, mimi nilikuja hapa na the late Joseph Kamotho tukaanzisha secondary ya Namboboto. Nasikia sasa ni shule kubwa. Tumekuja hapa leo na ndugu yetu Deputy President na Musalia, gavana yenu mtarajiwa Bwana Bunyasi na wenzangu wote, tukisema tunataka kuleta usawa kwa Wakenya. Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, tunawaomba kila mmoja wenu ajue ya kwamba mambo ya mzee wa bahari ilikwisha. Sisi tulitembea na huyu mzee, na nyinyi ndiyo jirani zaidi kuliko hala watu wa Bungoma na wa Kakamega. Alisalimiana na Rais Uhuru. Kutokana na hiyo salamu, President Uhuru na serikali yake wameleta kupitia kwa Raila miradi ya bilioni 200. Iko hata Ndururu imefika hapa Funyula. Yote imeenda wapi? Nyanza, to the exclusion of the base that supported him. Amepewa nafasi kubwa kwa serikali, maminister, ma-assistant minister, amepewa kila kitu. Mumeona akipeana kwa mtu ya Mlembe kitu hata moja? Kwa serikali ya sasa tuko na mawaziri kutoka hapa kwake wangapi? Watatu. Western Province ya zamani hatuna waziri hata mmoja. Ma-PS wote kwake. Huyo ni mtu ya kutembea naye? Sisi tulisukuma gurudumu ya Raila 2013, 2017, tukizunguka hapa Raila Musalia akisema nasa hawa, nasa hawa, nasa hawa. Mnakumbuka? Kumbe yeye ndiye anaenda kunaswa. Na amenaswa, ameingizwa kwa box. Sasa amesahau mambo ya mwananchi wa kawaida. Yeye amekuwa ni project ya serikali. Na wananchi, msikubali kuchagua kibaraka. Raila ametransform yeye mwenyewe kutoka a progressive leader to a puppet. Mwenye anasukumwa tu, pinduka huku, pinduka huko, tutakuchagulia running mate, tukufanyia hii, na anasukuma tu. That is the man that we are telling you to reject. Mtamkataa? Sema Raila riswa, Raila toka, Raila kwenda. Jambo la pili, sisi kama serikali inayokuja awamu ya tano, kwa mwananchi wa kawaida, mnakumbuka wakati wa Rais Kibaki tulikuja tukamfungulia mpaka hapa Mluanda as an international border. We want to make Mluanda a very effective and active border point ya kufanya biashara kama Busia na Malaba, na hiyo ndiyo serikali yetu itawafanyia. Pia kama serikali ya awamu ya tano, hapa sisi ni wakulima. Leo ukienda kwa duka, mbolea ambayo tulikuwa tunanunua shilingi 2,500 sasa ni 7,000. Hakuna mkulima anaweza hiyo bei. Tutahakikisha kila mkulima anapata mbolea kwa bei nafuu, mbegu mzuri, ili muweze kuzalisha mali. Jambo la mwisho, elimu ya watoto wetu. Sisi tunataka hata mama pima asomeshe mtoto aende akuwe engineer, aende akuwe daktari. Hata mama mboga, huyo mama wa samaki, tunataka kesho mtoto yake akuwe daktari. Hiyo ndiyo Kenya tunataka, an opportunity for everybody at the rock bottom of society. Na hii serikali yetu ya awamu ya tano itahakikisha elimu ni ya bure. Hapana elimu ukienda shule, leta pesa ya kalamu, leta ya uniform, leta ya kitabu, leta ya lunch, leta ya bus, leta ya mwalimu, leta ya watchman. Elimu itakuwa ya bure na ya kusaidia kila mtoto aende kwa shule asome mpaka kiwango atataka. Asante sana, Mungu awabariki. Niko hapa na mzee wetu Muthama, mwenyekiti wa chama cha UD.